Maliza dua. Kuna jambo moja tu niseme kabla ya kumaliza dua. Sheikh Mazinge, mimi nimekutana na Askofu Lokondo. Anatoka Selela, mimi Ngaruka, ukitoka Ngaruka Rukungu pale tulipokuwepo kwa mbele ndo naingia Ngorongoro. Nilimwambia mbona mnachukulia watu sadaka msikitini sana? Akaniambia hata Mazinge amewahi kuibiwa mabibo. Nilikupigia simu Sheikh. Akaniambia Mazinge aliwahi kuibiwa mabibo. Nikakupigia simu. Akaniambia Mazinge alipeana kofia kwa ajili ya sadaka. Yule alipopokea zile hela akatoroka moja kwa moja. Tukabishana sana, akampiga Mazinge. Mazinge akaniambia sikumbuki kwa sababu ni ya zamani. Lakini mimi shukurani zangu za dhati za dhati nazitoa kwenu nyinyi, kwa Mazinge, viongozi wa msikiti huu na waumini wa msikiti huu. Mimi sintoacha kuja hapa, nitakuja, nimefurahi sana. Maana tumeambiwa almuslim akhul muslim. Sisi ni Wamasai ambao wazazi wetu hawana dini kabisa. Mazinge anafahamu. Katika Masai kuna makabila 7 ya Kimasai. Ninyi mliokaa ndio mnapata faida. Na ndio maana mkaambiwa unaweza ukatoka nje ukakutana na kiama huko nje. Katika makabila 7 ya Kimasai kuna Sali, Lodokilani, Ramatabato, Rumoibo, Rabarako, Lumbwa na Larusa. Hawa mnaona wako hapa hapa wanaongea pa Kisambaa kwa Kariakoo hapa. Hawa sisi tunaita Lumbwa. Wako Tanga, Chalinze pa kusini huko. Sisi ni Sali, ni jamii wa Masai ambaye hawana dini kabisa kabisa kabisa. Baba yangu ni mzee kama huyu. Ana wake 46. Ndio ninavyotaka niwaambie, mimi ninavyoingia msikitini ndio maana wai nina uchungu na dini hii. Alivyosema ila tansuruhu wala kad nasarallahu Allah. Msipoinusuru dini hii watakuja watakayenusuru, watatoka kule kina Mazinge kina Masai. Nyinyi ambaye mmezaliwa katika Uislamu unashindwa kutenga masaa mawili. Kombe la dunia kesho kutwa inaanza Qatar. Kombe la dunia inaanza Qatar kesho kutwa, sio mbali. Utasikia watu wakipiga makelele mji mzima. Lakini mtu akitajiwa neno Mtume Muhammad anashindwa kutamka. Utatamka lini? Lemavi wakati Magufuli anakwenda Karatu pa Ngorongoro, alimkuta Lemavi babangu mkubwa ana wake 80 na ana shule yake. Kwenye TV ilionyeshwa na kwenye TBC ilionyeshwa, ITV ilionyesha. Wake 80. Sasa mimi nitaomba dua kila mmoja wetu aweze kuwa na wake wanne. Sio inshallah. Niwahusie ndugu zangu. Siku ya Ijumaa tuione kubwa sana. Wasiwe tu ni watu kutoka ambao wametoka kwenye dini wanakuja ndio wanaona Ijumaa ni kubwa. Nyinyi ambao mmezaliwa katika dini mnaiona kwamba Ijumaa haina maana. Fantashir fil ardi ina maana yake. Kwamba kila kitu kimeshaisha msikitini. Imamu ametoka na wewe ndio unatoka. Wamasai kuna kitu kinaitwa laigwanani. Kiongozi wa kimila. Kama Sokoine alikuwa laigwanani. Maana ukienda kwa Sokoine unajua mimi Masai original. Kwa Lowassa Ngarash, kwa Sokoine Moroljiu, kile kichanguiki, Mairete, Mbash, Oldorko, Emuni Hoi, Ngosi ndo kwetu. Ukitoka Longido, Kitombene, Gelai, Ngosi kwetu. Ukitoka Mtwambu, Sela, Ngaruka, kwetu Ngosi. Ukitoka Ngorongoro, unakuja Mungeri ya Kibusi, Lara, kwetu Ngosi. Kwa hiyo Ngorongoro sisi mpaka Kenya. Oroboranda, Lengro, sisi Kenya yote ya kwetu. Mpaka Mremalambo, mwisho wa Masai. Kule Samunge ni kwa Wasonjo. Sisi ni kabila Sale, ni Wamasai ambao ni wengi jamii mpaka Kenya, mpaka Mlima Kenya. Mpaka Rukajua Odo, tumejaa sisi. Wazazi wetu hawana dini kabisa. Masai leo akifa anatupwa, anaitwa Ndangaranga Mzoga. Babangu mimi leo akifa na uchungu. Wanachofanya na kutoa hizi nguo. Wanachukua kondoo wananyonga. Masai hachinji mbuzi wala ng'ombe. Akishanyonga, hata mimi nilikuwa najua kunyonga sana, lakini sasa hivi nimeacha. Anamchuna, anatoa ile mafuta ya kondoo. Wanakula nyama, yale mafuta wanakaanga, wanampaka, tena hawashiki maiti. Unaitwa Ndangaranga Mzoga. Cha msingi kwako wewe ni nywele zako tu ndo Masai anataka. Waenda kuzika pale ulipofia. Inaitwa Ndaloshi.
Wanakupaka mafuta, wanachukua ile ngozi ya kondoo, wanachoma kabisa, wanakupaka ile harufu yake, wanakuvuta na kuweka porini. Ukiliwa na fisi, wanasema sidai na lenga maka mayana. Ni nzuri sana kwa sababu mtu huyu amebarikiwa. Inna lillahi. Leo hii sisi tunaamini ghaibu. Ghaibu hii hatuiamini ndugu zangu. Ukitaka hapa tulivyokuwa Kariakoo hapa, wanayeamini ghaibu ni nyinyi hapa mlioko hapa. Wengine wote hawaamini ghaibu. Ukiwa unaamini ghaibu huwezi kuondoka msikitini. Watu wanakwenda kwa Katunzi saa 12 wanatoka saa 10. Kwa Mamposa nimeona siku moja Mamposa, nikaja nikamuuliza Mazinge, je, uliwahi kumwambia Mamposa tangu lini nabii akatoka Mbeya? Akaniambia ndio mimi. Nikamwambia kweli unaweza kumwambia Mamposa? Akasema sio Mamposa tu, hata Fandesele nilimwambia sijui nini aka. Ni kweli. Anafanya kazi kubwa sana huyo. Anafanya kazi kubwa. Sisi tunaamini kwa sababu Allah amesema dhalika kitabu la raiba fihi huda lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wenye kufuzu. Sheikh alisema saa ile msife lakini mfe hali ya kuwa nyinyi Waislamu. Hajatafsiri hiyo aya. Lakini alipokuwa anasoma hutuba nimesikia mimi. Masai kama sio na aini hii Qur'ani ndogo kwangu sana. Aini imenisumbua sana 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 sana. Aini na kafu imenisumbua sana. Aini inasumbua. Nyinyi mmezaliwa mmekuta aini. Hata Mazingi hapa anaposema Kisra ni kweli. Tunakwenda mahali tunachekwa. Mpaka mavazi yanaitwa mavazi ya kikafiri, mtu hajui shuka ni nini. Uchi wa mwanaume uko wapi? Mtu anaitwa Bakari Abdalla Juma. Leo hii Muislamu anaenda na Uislamu. Ndio wale watu Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, innal ladhina kafaru sawaun alaihim andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim. Mwenyezi Mungu apiga mihuri ndani ya nyoyo zao. Akideba ngaita hili ndio jalanya oldao ni moyo Kimasai. Wa ala sam'ihim ongi ya nyana. Pameadhiniwa msikiti mzima, hawajaja msikitini, wako hapa karibu hapa. Wa ala absarihim khishawa. Ongo nyaka nyaka kitiba ngai mbisimeti. Hadi wenye macho Mwenyezi Mungu ameweka vifuniko. Wa minan nasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil akhir ma hum bimu'minina. Akelo na kijoito kiru kwa ngai waengolo ngiringoro kirukonyo. Wako sana Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, lakini hawaamini chochote. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una ila anfusahum. Hawadanganyi chochote wala hawamdanganyi Mwenyezi Mungu na wala muamini Mwenyezi Mungu, ila wanadanganya nafsi zao. Malajita onyo akalajita wote. Na metuboka daraja ngai fi qulubihim marad. Yuko mtu hapa Sheikh Mazingi amesimama, roho imemuma sana. Aliposema tu Sheikh Mazingi amesimama, roho imemuma sana. Akaamua kuondoka. Fi qulubihim marad. Akatembea ngai mwenda atakulaja na Mwenyezi Mungu ameka maradhi katika kwenye moyo wake. Fazadahum Allahu marad. Nigilanga yeye moja na Mungu akawazidishia maradhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na usiana someni, namalizia naomba dua inshallah, someni. Leo mimi nikienda kwa Masai wenzangu hapa, japokuwa tunabishana sana, lakini mimi naweza kumwambia Masai, Masai hali ng'ombe inayochinjwa, hali ng'ombe inakatwa shingo. Masai anafunga miguu, anachoma hapa, anatoa mishipa hii na mishipa hii, mimi nakunywa damu na huyu na Mazinge na huyu mpaka ng'ombe anakufa. Masai mbuzi ananyonga. Lakini leo mimi natamba kifua mbele kwa sababu ya Qur'ani haijabadilika dunia nzima. Sisi tukiwa ndani ya msikiti lugha yetu moja, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rwanda watu wameuana kwa sababu ya Biblia imechapishwa katika lugha 1336 duniani. Kuna Biblia ya Kihutu, kuna Biblia ya Kitusi, kuna Biblia ya Kiwatu, lakini ukienda popote pale Qur'ani, hata Mchina akiwa ndani ya msikiti anaswalisha. Alhamdulillah alivyosoma Sheikh hapa, sabihisma rabbikal a'la, qul ya ayyuhal kafirun, atasoma pia hapa hapa. Akitoka nje ya msikiti, nje ya msikiti. Ndani ya msikiti lugha yetu moja. Takbir. Hii ndio neema ya Allah. Angalia Mazingira leo ameleta. Na ningetegemea sasa ingekuja hapa. Mlitegemea? Mimi naomba sana wenzangu, hurimat alaykum maitatu, akibanga ndio kipa kinatwa. Haram kuna kilichokufa. Wadamu wasarge, walahmu likhizizu engine ngurkupe. Namalizia na nyama ya nguruwe. Japo kama Masai kabisa kama sisi hatuli nguruwe. Hatuli wanyamapori, hatuli nguruwe, hali samaki, hali dagaa, hali kuku, hali mayai, hali mboga za majani. Na ndio maana ndani ya hifadhi zote sisi tunakaa.
Na ndio maana tuna nguvu sisi tunakaa kwa sababu hatuli vitu hivyo. Hata samaki mimi nimekuja kula Dar es Salaam, lakini steak Mpemba mmoja ananifundisha rafiki yangu. Ananipa steak lakini ilo kaangwa ikikausha na kula, lakini sio sana. Lakini ile samaki yenye mguu mingi kama ukienda pale kwa shehe wakati pale rafiki yangu yule. Kwa semi sile kabisa. Ile ya kuchoma hivi. We. Fanyeni mkono hivi niombe dua. Ili siku nyingine nitakuja kuongea inshallah. Rabbana zidna warzuqna fahma. Rabbana zidna warzuqna fahma. Rabbana zidna warzuqna fahma. Rabbana zidna warzuqna fahma. Ya Allah aliotoa ya Allah mzidishie mara 770. Aliotoa ya Allah mzidishie mara 770. Wajalie viongozi na waumini wa msikiti wawe katika amani. Mwenye maradhi yake ya Allah muondolee maradhi yake. Tuepushe na husda majini na binadamu ya Allah. Wasamee wazazi wetu walioko hai na walioko mbele haki ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbi, usitupe dhiki hapa duniani na kesho akhera ya Rabbi. Tujalie tuweze kwenda hija, tukaone kaburi ya Mtume, tukaone pale usawa Nabii Ibrahima. Ya Allah, mwenye mke mmoja mjalie wake wanne, na asiyekuwa na mke mjalie mke mwema, asiyekuwa na watoto mjalie watoto, na mwenye watoto mjalie watoto wema. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, asiyekuwa na kazi mjalie kazi, na mwenye kazi mjalie kazi yake iwe yenye nuru, mwenye biashara mjalie biashara yake iwe yenye nuru. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati innaka samiu qaribun mujib da'wati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.